Amen.
We were here praying on siku ya Friday na nilikuwa ninalilia Mungu kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, na Mungu akanikumbusha kuna ombi nilifanya hapa na niliambia wale tulikuwa nao, there's some two or one month ago, kuna ombi nilifanya nikiwa mahali hapa, nikaambia Mungu, Bwana, madhabahu haya, mtu yoyote anayeishi katika dhambi, mtu yoyote ambaye amekataa kubadilika, Bwana, madhabahu haya na yamtapike. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile mtu amekuja ni mgeni ameokoka, we allow that, hiyo inakubalika because yako katika darasa anasoma, but we cannot be here too. Tuko na wewe hapa mwaka moja, miaka miwili, tunaenda mwaka wa tatu, bado unalala na wanawake and you are saying it is the grace of God. Na unafanya pasipokuwa na aibu. You are doing like ni kama mtu amegraduate. Nikikuuliza unaniambia pasi, sijui ningefanya nini, ushindwe mfululizo. Haleluya.
Amen.
Nikikuuliza vishida ni nini mnagombana, unaanza ninakwambia upole wako ujulikane na watu wako, unaniambia ati pasio mambo haiwezekani, lazima nijitetee. It is Yesu alisema that all things are possible with him.
Mm-hmm.
Jipeane kwa Mungu, utaweza kushinda mambo haya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba katika jina and I repeat, nitarudia ya kwamba mtu yoyote niliomba, mtu yoyote ambaye anashindwa kwenda katika njia za Bwana na asikuja hapa, hii kanisa haitatumika kutukana jina la Mungu. I refuse to lead the people that wanatumika kutukana kanisa jina la Bwana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
When you sin na watu wanajua umeokoka, ni jina la Mungu unatukanisha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hili litakutapika.
Amen.
Bwana ni mwema. Na kutapikwa kwa nitakuja kufundisha what happens when God vomits you. Ni nini? Na usifikirie nimekuja kukutisha leo. I want to bring you into, ninataka nikurejeshe kwa barabara ujue ni nini inatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe. We cannot be, hatuwezi endelea kuwa na Wakristo ambao wamekataa utakatifu.
Amen.
The world is tired of Christians who are also sinners. Dunia imechoka kuona waokovu ambao ni watenda dhambi. Inangoja kuona waokovu ambao ni watakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema, for God has not called us unto uncleanness, but unto holiness. He therefore that despises this, despise not a man, but God who has also given unto us his Holy Spirit. Niaishi ningesijui kama baba umepata tusomee kwa Kiswahili. Oh, haleluya. Kuna mtu amepata tusomee kwa Kiswahili? Wewe ni mwema. Wewe. Wathesalonike wa kwanza 4:7 na 8.
Biblia inasema ya kwamba katika Wathesalonike wa kwanza 4:7, maana Mungu hakututia uchafu, hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. 8 inasema ya kwamba basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anayekataa utakatifu, yeye anayekataa holiness, hakatai mhubiri wa utakatifu, anamkataa Mungu.
Amen.
I ask you today, how many times have you resisted God? Mara ngapi umemkataa Mungu? Kila wakati unapotenda dhambi kwa kujua, huwa unamkataa Mungu. Mara ngapi umemkataa Mungu katika maisha yako na unalia unasema ninateseka? Mara ngapi umemkataa Mungu aingie na kubadilisha hali yako? Kila wakati unapotenda dhambi, you are refusing God, you are resisting God in your life. Sio mimi nimesema, Biblia imesema ya kwamba anayekataa jambo hili si akatai mwanadamu. Si mimi ndio mwanadamu ninakuambia, you are resisting God, unakataa Mungu.
Ninakuombea katika jina la Yesu, kuanzia leo hiyo operation ya kukataa Mungu iishe katika maisha yako.
Amen.
Uanze kukubaliana na Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
A life that reflects Christ. Maisha inayomuonesha Kristo. A life that reflects Christ. Last time tulisema ya kwamba what holiness looks like, tukataja ya kwamba number one is separation from sin. Today number two, a life that reflects Christ. Ni maisha inayoonesha Kristo. A life that reflects Christ ni maisha ambayo watu wakikuona wanamuona Mungu. When people see you, wanamuona Yesu. When people see you, they see Jesus in you. Ile wimbo tulikuwa tunaimbaga, "I want to shine, I want to shine like my Jesus, I want to shine." Unajua watu wanafikiriaga ati tukisema sasa watu wakiniona wanione waone Yesu, tunafikiriaga ati sasa Mungu atafanya watu wakituona waone mwangaza inatoka, waone tumekuwa weupe, tuko na kanzu nyeupe, tuko na kanzu nyeupe. Wacha hiyo story. Mwambie mwenzako hiyo ni story ya jaba.
Hiyo ni story ya jaba.
When people see you, watu wakikuona wanatakikana waone haki ya Kristo. How Jesus was righteous, they need to see the righteousness of Jesus in you. Jinsi Yesu alivyopenda maskini, watu wakikuona wanatakikana waone mtu anayependa maskini. Jinsi Yesu alivyochukia dhambi, wanatakiwa watu wakuone waone Yesu anayechukia dhambi. That is the life that reflects Christ. Hiyo ndio maisha ambayo ina reflect Kristo. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanahitajika wakikuona waone mtu aliyojawa na upendo, mtu aliyojawa na upendo wa Mungu na sio upendo wako. Unajua upendo wako, upendo wa mwanadamu ni upendo unaojitafutia faida yake mwenyewe. When a man says he loves you, he loves you because he will get something from you. But God loves you because he loves you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikupenda, hakupendi kwa sababu anatarajia vitu kutoka kwako, anakupenda maana yeye ni upendo.
Amen.
He is love. God is love. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakikuona, wakiangalia maisha yako, wanaona humility ya Kristo, wanaona unyenyekevu wa Kristo, wanaona vile Yesu alivyonyenyekea. Are you humble? Wewe humility inapatikana kwako? Ama humility kwako ni kama Moyale na huko Malaba? They are two different. Yaani watu wakitaja jina yako, humility cannot be mentioned. Mpaka siku hizi wanaambiaga, "Hey, usitaje Wanjohi." Alimetaja nini? Wanjohi na upole hatuwezi enda kwa sentence moja. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
The life that reflects Christ is a life of purity. Ni maisha yaliyo na usafi, maisha yasiyokuwa na uchafu. Jambo lingine ni maisha yaliyokuwa na ukweli. Na nichanganyaga saa ingine unaambiwa huyo mtu ni muongo, na ni mtu unajua ameokoka, ni mtu unamwita ndugu. You go somewhere, unataka kufanya kitu, mtu anakuambia kama unakopa wewe kopa tu na jina yako, lakini huyo ndugu unaniambia usijaribu. Wewe umemwambia tunajua najuana, sorry si Taulo, lakini tunajua najuana na Taulo, sasa niko Misingi. Unajua yule jamaa anaitwa Steven Taulo, ni rafiki yangu, nipee tu nitakuletea. Nakwambia kama unataka ndugu nikupee, wacha tu nikupee, lakini Taulo wachana na hiyo story. Na nimeintroduce mtu, nimemwambia huyo mtu ni mwimbaji, anaimbaga gospel, ni ndugu tunashiriki naye. Ananiambia kama ni wewe unakosa, umesema wewe ni pastor na ukopesha wewe kama pastor, lakini mambo hey. Bwana asifiwe. Holiness is not dressing like an angel. It is walking like Jesus. Utakatifu sio kuvaa kama malaika, lakini ni kutembea kama Kristo. I ask you this question. Wewe je, have you dressed like an angel but you are walking like Satan? Je, umevaa kama malaika lakini unatembea kama ibilisi?